Mwanao yuko wapi? Mwambie aje sasa. Wai mtoto. Mimi sikumwombea jana. Au nilimwombea kule? Alifunguliwa. Sio bado kuna dalili zinakusumbua. Eh? Unatetemeka ukiniona? Ndio. Yaani hata kama kuna mchawi hapa akiniona lazima atetemeke. Hata kama amekuja kujaribu lazima atetemeke. Na ukifika hapo utapigika vizuri mno. Yesu ajaribiwe. Sawa. Shetani mwenyewe hawezi. Na wewe ukifuata anachokufundisha, shetani hawezi. Sio tena habari ya vipepo pepo. Yaani yule baba yao wanaomwabudu hawezi. Sasa nishikilie maana maneno. Tazama mama. Okay. Kwa wakati nafundisha natetemeka. Ulipofika hapo kama kutetemeka. Au unaniogopa ni mkali kidogo. Ah, sogea mwanangu. Yaani mwanangu nitokea kukupenda sana. Kumbe yule ndio mama. Tazama sasa. Ina maana ile roho inayo yeye ni roho. Ndio mnajiita tu roho roho, watu wa roho. Roho gani hiyo? Roho ya uzinzi au ya nini? Wewe. Wewe. Wewe, kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Yaani mwanadamu anaweza asinijue, lakini jina nijua vizuri. Kwa sababu wewe unaona mwili huu. Jini haoni mwili. Kwa heri jini. Kwa heri bwana. Kwa heri. Toka wewe. Toka bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo. Bwana. Binti unakuwa huru. Aliyekufa msalabani Yesu Kristo anakuweka huru. Kwa jina la Yesu Kristo, majini ya kutafari, mwone mizimu, mwone majini, mapepo atuboleke, roho ya mbwa wote kuzimu. Simama binti. Vaa viatu vyako mwanangu. Huyu mtoto ni mzuri sana, ila amekosa walimu. Njoo hapa mwanangu. Mimi ninamuona mwanangu, jana sikumuona. Huyu mtoto ukimwendekeza maadili yenu anaharibikiwa, kwa sababu ulimwengu wa giza unatujua ni nani ni mteule wa Mungu. Kwa hiyo atakuja kurudi kwa baadaye, alishapotezewa muda. Mashetani na kitu ambacho tunakiita kukucheleweshea. Kwa hiyo mkae kwa Yesu, umeelewa? Bado unaniogopa kukucheleweshea. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikikaa naye huyu mimi huyu nipa nikae naye mwaka mmoja, akirudi moto. Kwanza tabia safi, ni mtu asiyokuwa na makuu, ni mtu anayependa wazazi, ni mtu anayetii wazazi katika mambo mema. Sio unaambiwa kalete sigara kwa sababu ni mzazi unapata sigara. Ah, wewe fanya haraka. Shika tumbo. Akiuno. Wewe na wewe mguu tena. Pole. Vile vile naye mguu unakufa kanza. Umpate Yesu. Umeelewa mtoto? Sikia vizuri sana. Usipompata Yesu. Ya.
Nilikuwa natembea nikaona vizuri, alafu nikaamka asubuhi nikakuta natoa machozi.
Na ukungu ukungu. Wangapi wanataka kuokoka kwa mara ya kwanza, kumwamini Yesu, kumpa maisha? Pita mbele, safi kabisa. Pita mbele, pita mbele, pita mbele. Mwingine simama hapa ulipo, tuokoe muda. Baada ya hapo, kokote utakakoenda, kokote, sio tu kwa sababu ya wilaya ya Rorya. Uende tafuta kanisa la watu waliookoka. Tumeona? Sikuchaguli kwamba hili. Tafuta kanisa la watu waliookoka. Na kama kuna sehemu wanataja tu roho, lakini haieleweki ni roho gani hiyo, ziende. Lazima Roho Mtakatifu achukuliwe kwa mkazo. Hatuna roho nyingine kutusaidia zaidi ya Roho Mtakatifu. Sio roho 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 tu. Hata uchawi ni roho, uzinzi ni roho, ukahaba ni roho. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi,
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, ulifute jina langu
naomba unisamehe, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu,
katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Namkataa shetani
Namkataa shetani na mambo yake yote, namkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa roho yangu na afya yangu kuanzia sasa.
na mambo yake yote, namkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa roho yangu na afya yangu kuanzia sasa. Yesu Kristo, umesema katika Ufunuo
Yesu Kristo, umesema katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, unasimama mlangoni unabisha, mtu akisikia sauti yako na kufungua moyo wake, utaingia kwake, utakula naye, utaishi naye.
sura ya 3 mstari wa 20, unasimama mlangoni unabisha, mtu akisikia sauti yako na kufungua moyo wake, utaingia kwake, utakula naye, utaishi naye. Ee Yesu, nimeisikia sauti yako,
Ee Yesu, nimesikia sauti yako, nimefungua moyo wangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, ufanye makao kuanzia leo, niwe kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo.
nimefungua moyo wangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, ufanye makao kuanzia leo, niwe kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi, katika jina la Yesu Kristo,
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi. Katika jina la Yesu Kristo.
amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Basi mpaka hapo ile sala ya kukiri umeokolewa, kama umezungumza kutoka kwenye moyo, kama na mafundisho ambayo nimefundisha utafuata, usitarajie tena kutazama unakula tumbo likavimba. Hiyo haipo. Labda uendelee tena kwenye mambo yenu ya mila, ina maana utakuwa umejiweka tena mashetani wewe mwenyewe, lakini mpaka hapo wewe ni mwana wa Mungu tayari, kama umedhamiria. Wale watoto wa Mungu hapa nashuhudiwa nje, niwaombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Rudi kakae kwanza, rudi kakae kwanza, nje niwaombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Rudi taratibu. Yuko wapi dadangu? Nilimwambia kae. Njoo, njoo, njoo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, uchawi iwe ni mzimu inatoka, uwe ni uganga unatoka, uwe ni uchawi unatoka, Na kwa jina la Yesu Kristo pekee. Paralyze moto. Nyosha mguu ambao unakusumbua. Basi. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Nimeleta maji. Sawa. Ndio kwa ajili ya tumbo. Mguu hapa hapa. Funguka! Kwa sababu gani? Unaweza ukawa ulilishwa hata kwenye njozi. Tutakapotumia ile damu ya Yesu tutapika yote. Yaani kama umelishwa, ukitumia ile damu ya Yesu, tarajia kuona kichefuchefu kichefuchefu, ujue sio ugonjwa, unafunguliwa. Tumelala watoto wa Mungu. Na ukishaona hivyo, ukianza kutapika au kuharisha, kila ukitapika, tazama unayotapika. Watu wanatapika mambo ya ajabu na pembe nayo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Paralyze roho chako. Na kwa jina lake Yesu Kristo, pokea uponyaji. In Jesus' name. Tayari, simama. Nenda kakae. Tayari. Wewe ndio nimekwambia kuna shida kwenye ndoa. Ni wewe. Na kufunika damu ya Yesu Kristo. Vazi lote la rejections na chana chana. Giza lolote kwenye mwili wako linatoka. Kuanzia dakika hii inakufunika damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mbarikiwa mwana. Thank you. Tayari, kila kitu kinaisha. Njoo. Nakaa kwa uoga sana. Kwa nini? Shida nini mtoto? Na kifua. Tazame mwanangu. Mwambie Jeruo.
Ng'e malo.
Kanaogopa. Mtazame mtoto. Nilivyogusa kifua, kafanya hivi. Tayari. Nenda kakae. Nimegusa kifua. Lete mikono. Lete wewe, shika tumbo, unanipotezea muda bwana. Mikono miwili. Kwa jina la Yesu Kristo, tumbo nyamaza kimya. Pepo ondoka. Jini ondoka. Mzimu ondoka. Mwachie mwanamke. Roho chafu ondoka. Kwa heri. Roho chafu mwachie mwanamke. Safari mapepo. Tumbo nyamaza kimya. Usimtese tena. Katika jina la Yesu Kristo. Funguka mwanamke. Mbona joto limepanda? Thank you Lord. Nenda. Njoo dada.
Why? Ulikula? Ulikula. Umfuate Yesu, umeelewa? Kumfuata Yesu kila kitu kinaisha. Siogope. Na ukipata muda hata kama ni mwakani unaweza ukaja. Sawa? Mbali kabisa. Kwa mimi nimetoa nauli kukufuata wewe. Alafu wewe yaani katika watu ambao ndio maana Mungu alileta ni wewe ukiwemo. Kwa sababu ulikuwa unakufa. Sasa wewe bado hujaona uthamani wa mjumbe wa Yesu kuja kwa maisha yaendelee. Au ulikuwa unadhani ya kwamba naongea kutania? Ulikuwa unaumia. Ulikuwa na siku ngapi bila kula? Unaona? Alikuwa na karibu wiki nzima bila kula. Maana mimi niliambiwa huyu alikuwa akipitia hata wiki mbili mbele anakufa. Ulikuwa ukila unasikiaje?
Unaenda linaingia tumboni
Kinakuchua. Pole. Tumekubali kumpata Yesu. Jamani, nilipomwombea ndo akaanza kula. Sasa hiyo hali, hebu waza sasa, angeishi kwa muda gani? Singekufa. Na shetani anataka nimnyonge. Yaani katika watu watakiwa kumpenda Mungu sana ni hao. Vunjika machozi. Pepo mzimu. Pepo mzimu, mwachie mwanamke. Pepo aliye kooni, ondoka. Pepo unayofanya mashambulizi kumchafua mwanamke. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri, chama chake. Vunjika machozi. Paralyze ni moto. Paralyze mwili mzima. Paralyze mwili mzima. Paralyze mwili mzima. Kila nguvu unayotegemea inaungua moto. Ya makaburini, ya ziwani, baharini, juu ya anga, chini ardhi, juu ya panda, inawaka moto vile vile. Kila nguvu unayotegemea ya kiganga, ya kichawi, inaungua moto vile vile. Yesu ni mwisho wa kila kitu. Anaitwa Alpha na Omega, the first and the last one. Natamka uponyaji wa macho kwa mwanamke huyu. Natamka uponyaji wa shingo kwa mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu Kristo. Navunja vunja chumba kuzimu. Alikuwa na maroho mabaya huyu mwanamke. Nimeona ananishambulia hapa. Na ninapomwekea hivi mkono, mlichokuwa mnakiogopa hakitendeki tena.
Amina.
Piga moto kwa
Amina.
Piga moto chumba kiza. Fire everywhere. I command you devil. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mwanamke. Paralyze kwa chini. Mizimu yote. Paralyze kwa moto. Uchawi wote. Paralyze kwa moto wa Kristo. Uganga wote. Paralyze kwa moto wa Kristo. Kila roho chafu ilikuwa inamtesa mwanamke inakufa kwa damu ya Yesu. Inakufa kwa damu ya Yesu. Inakufa kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu Kristo. Na kunyunyuzia damu ya Yesu. Na kunyunyuzia damu ya Yesu. Na kunyunyuzia damu ya Yesu. Hakuna tena ile roho. Na tunaongea hapo inashambulia. Mambo ya roho ni ajabu.
Amina.
Nimeisikia hapa.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mwanamke. Mapigo moto. Fire everywhere. Mapigo makali moto. Fire everywhere. Mapigo moto. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Iwe ni kuzimu unaitegemea na moto. Iwe ni bahari ya kwanza inapigwa moto. Iwe ni bahari ya pili inapigwa moto. Iwe ni bahari ya tatu, ya nne hadi ya tano. Holy Ghost fire. Iwe ni bahari ya sita, ya saba ya kichawi.
Kwa jina la Yesu Kristo, mapigo makali ya moto. Bye bye. Kweli haya ndio kwa mchezo. Tazama na nani? Ndio basi tena. Safari. Safari. Kweli mzee. Muombea huyu kule kumsonda tunalia. Unajifanya una nguvu na wewe. Sasa unalia nini? Anaenda kubaki mtu. Hiyo ndiyo maana ya mtoto. Mtoto wa mvunja mlima.
Mvunja mlima.
Waitika mchumba kuzimu. Vazi lote ulilovikwa na mashetani linawaka moto. Vazi lote ulilovikwa na mashetani linawaka moto kwa jina la Yesu Kristo, na kufunika damu ya Yesu, na kufunika damu ya Yesu Kristo kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuanzia leo maisha yako yanabadilishwa kabisa mzima. In Jesus Christ's name. Thank you. Amen. Daniel njoo. Ah, Samueli nasema Daniel. Yako sawa? Unasali nini? Funguka mtoto. Mapigo makali ya moto kwa roho chafu. Na kwa jina la Yesu Kristo. Kijana wetu alifunguliwa jana, nenda kakae. Alifunguliwa pale. Yaani ukijiweka sawa sawa, ile sauti yangu tu hata kama uwe kule, huyu mtoto alifunguliwa na sauti, sio kama nilimwekea mkono. So unakuja na mambo yako hapa, takataka zote, usibora usije unaanza kuturushia mateke. Pumbavu wewe, naomba waje wale kule kurushia mateke pa. Ina maana pale ni mchoro kutoka kuzimu, akikupiga hapa kwenye figo, figo inapata shida. Linalorusha hapo ni jini. Wewe unaona kama tu kwamba ni kabinti kanarusha eti tu, wala hawakugonge kwenye figo, figo inapata shida. Nasema nilikuwa naombea nikapigwa mara ngumi pa. Shida nini? Kwa nini kifua kipande? Eh? Mafundisho umefuatilia? Msibaki mambo ya kiganga. Huyu ndo mwenzako. Hamna. Yaani pepo inaweza ikamuingia hata ng'ombe. Akakupiga pembe ile ng'ombe. Matatizo akaingia sana. Usimpe maji. Pepo inataka maji hiyo. Ni pepo. Kama sio pepo, unaona tupiga mateke.
Yake tayari ameshapiga.
Hamna, kuna pepo humo.
Mzazi wake tayari ameshapiga.
Ah.
Ina maana hapo likinywa maji linaongeza nguvu. Yesu ana moto, analiunguza. Ndio maana kusoma katika ile Luka 16, moto wa Yesu unamuunguza mpaka anatamani maji. Kwanza ni kuna hilo lenyewe. Naomba kanapofanya hivi, kwa sababu ninyi michoro hamwijui. Ina maana hapo kangenipiga mimi au yule mzee hapo, unasikia figo imeleta shida. Sasa tunamtesa mwenyewe sasa. Shida ni nini mwanangu? Kichwa kinagonga. Yaani toka mwanzo kanipiga hapa tu. Po tumboni. Po tumboni. Karusha buti po tumboni. Maana ile pepo iliyomo mle imekuja na lengo fulani na kwamba huyo mhubiri leo nikampige ili nipate shida. Halipati shida. Hata yaani hata kama ikampo nchi nzima, kuzimu nzima. Pati shida ya pepo mimi. Wewe kikao chafu. Piga moto mtoto. Devo kwa heri, devo kwa heri. Devo mwachie mtoto. Nakamata vijana ili weje. Mgongo ardhini kuzimu. Mgongo ardhini kuzimu, nenda. Bye bye. Bye bye. Tekeleza amri. You are back on the floor. Kweli roho chafu. Paralyze mwili mzima. Paralyze. Paralyze mwili mzima. Paralyze. Nguvu zote zinaisha. Paralyze kimoto. Mapigo makali. Changanywa. Mapigo makali. Changanywa. Kinali kuzimu. Ukishaona mtu akanakumshia hivi, kuna jambo. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliyekufa msalabani kwa ajili yako mtoto, hautabaki na pepo, anakufungua unakuwa. Thank you Lord. Majini wote kuzimu, mwachie kijana. Yesu awakemee, msimtese tena katika jina la Yesu Kristo. Nani mtoto? Unaitwa nani? Na kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi, na wa kwanza ni mimi, wa pili Victor. Victor, Yesu amekusamehe dhambi na amekuweka huru leo. Thank you Lord. Amen. Uko huru kweli kweli. Simama. Nini? Njoo njoo njoo. Tuelezane. Miguu na wewe. Kweli roho chafu. Kweli roho chafu. Waka moto. Apiga moto. Waka moto. Mapiga moto. Waka moto. Mapiga moto. Waka moto. Mapiga moto. Waka moto. Na kama kanavyofanya. Ya kurejesha kwenye kusulubisha tena. Tabika roho chafu. Tabika roho chafu. Tabika roho chafu. Tabika roho chafu. Mateso, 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 mateso machia mwanamke. Mateso machia mwanamke. Mateso makali ya moto. Mateso ya moto. Mapigo ya moto. Fire everywhere. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Kamata moto. Kamata moto. Tabika roho chafu. Tabika. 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 Pepo, toa mkono wako hapo. Wewe. Sogea hapo. Sogea huko.
Kwa heri, usimwingie tena. Kwa heri, usimwingie tena, usimwingie tena. Unaumia. Kufa kabisa, kufa, kufa, sio kuumia tu, kufa, kufa. Kwa heri, kwa heri. Kuzimu, kuzimu, unamwachia, unamwachia.
Namwachia, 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 naondoka, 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 naondoka.
Haya, nenda, nenda. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mapigo makali ya moto kwa kila pepo aliyejificha ndani, paralyze kwenye moto, paralyze, paralyze, paralyze. Yesu amekusamehe dhambi. Mwanamke, usitende dhambi tena, umfuate. Thank you Lord. Amen. Simama mwanangu, sogea. Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nasikia kifua kinanibana, muda mwingine naishiwa nguvu, hata kama sijafanya kazi, naingia kitandani nalala, nasinzia, muda mwingine nalala kidogo tu nashtuka, naamka, hata kama ni mchana, nikishaamka yani mwili wote umechoka, nguvu hamna.
Hauna nguvu. Pole mwanangu, Yesu anakuponya. Umfuate, sawa?
Amina.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni hapa hapa.
Kwa naenda nikirudi nikukute unasali. Umeelewa mwanangu? Nani kiti? Ulisema ni miguu. Mafundisho yangu tumeyasikiliza. Vinginevyo napoteza muda kuomba, kwa sababu mponyaji anajua kila kitu. Kwa atabaki mchungaji na makoti yake, anaomba kupona mtu. Ili upone hadi Yesu aweke mkono. Miguu inauma kuanzia wapi?
Hapa kwenye miguu.
Ama waganga wamewategea. Simama itazame miguu. Wameisha wakuombewa. Okay, naomba miguu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pokea uponyaji. Natamka uponyaji. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Huyo mzee wa kuongea naye kwanza, mwambie akae. Nilimruka makusudi, akae kule. Funguka kwa damu ya Yesu. Nilipoongea naye kwanza, sio kuomba tu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Hatufanyi uganga hapa, tunamhubiri Yesu na tumeambiwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake, sio kuombaomba. Funguka kwa jina la Yesu Kristo, pokea kuwa huru.
Kila aina ya mashambulizi yanakufa kwa damu yake Yesu Kristo. Kila aina ya mashambulizi yanakufa kwa damu yake Yesu Kristo. Hautakuwa mgonjwa tena. Lete mtoto. Tazama mwanangu. Sasa kuna mtu yuko karibu naye ameleta maji. Huyo maji hajaleta. Nataka huyu atumie damu ya Yesu, ana siko sisi. Chokae mwanangu. Nyosha miguu. Mwambie Kijaruo.
Unajua Luka ni mchawi.
Mchawi wewe mwenyewe. Ndio mchawi. Acha upumbavu. Funguka kwa jina lake Yesu Kristo Nazareth. Mapigo moto Kristo. Vunjika vunjika. Siko sasa. Kauka kwenye moto wa Kristo. Tulia mtoto, sikuanza kucheza pembea na kuombea. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Sasa wewe ugonjwa wako sio wa kuviringishwa. Tulia bwana wewe. Haya, simama mwana. Njoo binti. Njoo mwanangu. Nilikuombea jana. Njoo mtoto wangu wewe. Ongea na wewe mwanangu. Jana nilikuombea. Ni mwanafunzi. Nasoma form 2. Mwanafunzi nilipiga magoti. Ndio wale wachonganisha majini. Lichawi lenyewe na nakwambia fulani ni mchawi. Lakini chawi lenyewe. Yesu aguse ufahamu wako. Yesu aguse moyo wako. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia kuanzia leo. Yesu ni Mungu, amekubariki kijana. Thank you Lord. Shida nini mtoto wangu? Zungumza.
Nasumbuliwa na macho.
Sasa mbona haongei?
Ndio.
Ah, anaongea Kiluo tu. Mzee ningekuwa natazama huko hao wengine lakini wewe ndio naye fahamu. Bwana usishike ushati. Ni mjukuu. Lakini abadilishe na sketi, hiyo sio sketi bwana. Ngoja afunguliwe nimwambie. Hata yule muogopa sasa mjukuu. Maana atakukimbia. Mimi ni pomoa pomoa. Hizi wewe ingia kwenye YouTube utaona. Sio kama nawaambia hawa watu. Sina cha mama mchungaji. Wewe. Mama mchungaji mbinguni. Hakuna kwanza mke mbinguni kama uko juu. Wanataka nimwache aende jehanamu. Nimewekwa kuwanoa watu waingie kwenye mlango vizuri tu. Unaweza ukaingia kwenye YouTube kusema ah, mchungaji amekosa hekima na mama mchungaji anamwambia kwa mke wangu aende motoni, wewe uende mbinguni. Hiyo haipo. Chini.
Mungu nisaidie.
Soma.
Mungu nisaidie.
Hebu achana. Niko juu chini. Hebu Halijaharibika sana. Sijajua huku lakini itakuweko. Wanaoziba meno usiling'oe, na maana lina tundu pale kidogo. Sasa nakuombea lipoe, kuwekea mkono itapoa. Kwetu wanafanya elfu kama 30. Linazibwa, likishazibwa, yani linachomelewa. Unakula nyama vizuri tu na mifupa.
Na utanipa namba
Haya.
Natamani kula nini?
Sasa akianza kung'oa, aking'oa hilo linafuata jingine, aking'oa linafuata jingine.
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amenyamazisha kimya. Ulisema uzazi. Sasa kama mwili kuwaka moto.
Na miguu kuwaka moto.
Sogea.
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Pepo, sihitaji mahubiri ya kuzimu hapa. Kimya. Na kwa jina la Yesu Kristo mtende miujiza. Pepo lemkamata mwanamke ondoka. Pepo lemkamata mwanamke achia maisha yake. Achia tumbo. Nikwambia kwetu wanavyofanya. Wanafanya hivi kwetu. Anachukua dawa sio iamini. Anayoiamini anaiweka. Huwa hawapokei. Huwa sasa hujiongeze.
Napokea.
Funguka! Kila roho kauka kwenye moto. Nimefika mstari gani hapo? Nyosha mkono nilipofikia. Na basi hawataki hapo nitaombea. Naona wengine hawataki kuombewa. Umeleta maji. Sasa hapo nikwambia uje na
Aliwaambia arudishe dawa nilikuwa nazo.
aliwaambia
Arudishe dawa nilikuwa nazo pia
dawa, lakini niwaambia jana waje na maji. Funguka kwa jina lake Yesu Kristo. Pokea watoto kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kifungo kinavunjwa. Kifungo kinavunjwa. Kifungo kinavunjwa. Kifungo kinavunjwa. Kifungo kinavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Thank you. Amen. Dada, zungumza rafiki yangu.
Mguu leo sijasikia habari ya
Mguu ndio wala hakuma miguu. Kaa basi hapa.
kila mguu.
Sawa. Si ndio wale wale waliofananisha miguu yao. Shika kichwa chako. Wewe, acha dharau basi. Nenda pale ukakae. Ninasemaje? Unatia dharau. Rudi pale. Nenda kakae pale. Utake? Sitaki kututawala humu. Wewe kutupiga mateke humu. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mwanamke. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mwanamke. Niwaambie hivi, huwa mnagombana. Wana naambiwa acheni kugombana. Mwenzako ametumwa kutoka kuzimu. Anakuja tu, unamkwepa anakuja. Yaani kimbia. Mkono wake pale kuna haya. Mkono wake kuna roho. Yaani akikuslapu tu hivi, taya inagoma. Yaani unaumwa hadi uzeeni. Akikuslapu, nikisema kuslapu unajua? Akikupiga kofi, akikupiga ngumi, utatoka kama uko vizuri. Baada ya muda mfupa unapata shida, ndio ukienda kupima damu ilivilia ndani. Au anakuja kupigana, kumbe pepo inataka ilichukue, alafu wewe inachora ukafungwe. Unapomslapu tu wewe hivi na kufa pale pale, mashetani amemchukua. Wewe ndio kuanza kutimua sasa. Ndio walikuwa nataka wa mashetani iwe hivyo, wakwepeni watu wa hivyo.
Funguka kwa jina lake Yesu Kristo. Natamka uponyaji. Waje. Njoni. Huo ni msimu. Sasa mama wewe. Basi bwana, piteni. Piteni huku. Sasa imani mtu haimo. Sasa nifanyeje? Unamwambia fanya hivyo na koma, naanza maneno. Uponyaji huu umwamini anayeponya. Anaambia habari tu ya zamani, wewe mwenyewe una miaka sio 50 na kitu. Hiyo ndio zamani hiyo. Ndio maana nawaambia ingieni kwenye YouTube. Kuna watu wameumwa miaka 35 wagonjwa. Wamefunguliwa. Watu wamevunjika mifupa, madaktari wakashindwa kuunga. Yesu ni daktari, tunaita a great physician. Mfupa naunga. Wewe sasa ni mishipa tu, mifupa iko tayari. Ni wewe mwenyewe ndio tatizo. Kama kuna nani mwenye smartphone hapo? Alinyosha mkono mama mmoja. Ehe. Ina bando mle ndani smartphone. Ukiweka sasa ili kuandikia waoneshe. Bibi wa miaka kuelekea 90 amevunjika mfupa hapa. Madaktari imeshindikana. Kwa jina la Yesu bibi mzima. Sisi na masosi zako tu wewe. Kwa mtamkuta kwenye YouTube. Huyo kashatondoka mapema tu. Tutakuelewana. Wewe umtaki Yesu, umeachagua wewe magonjwa. Nikienda nirudi nikute unasali, sawa? Sio nakuombea tu. Umfuate anayeponya. Umfuate naye ni nani? Nani? Umwabudu, hutaona magonjwa. Sasa ukiacha kumwabudu, sasa nani akusaidie sasa? Umeukataa uzima wewe mwenyewe. Utauma magonjwa mpaka shingoni. Every spirit kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila vazi la kuzimu vunjika kwa damu ya Yesu. Kila manuizo ya kiganga na kichawi juu ya maisha yako vunjika kwa damu ya Yesu. Kila roho ya kutabisha vunjika kwa damu ya Yesu. Natamka amani, natamka furaha, natamka upendo, natamka kumcha Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila milango iliyokuwa imefungwa, Yesu anaifungua. Milango ya amani kwenye ukoo wako, Yesu anaifungua. Milango ya baraka kwenye maisha yako, Yesu anafungua. Milango ya mafanikio ilikuwa imefungwa na mashetani, Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako anafungua. Na kwa jina la Yesu Kristo, Yesu ameyatwaa masikitiko yako, amejitwika huzuni yako, na kwa kupigwa kwake umebarikiwa na umeponywa kwa jina la Yesu. Amen. Thank you. Shida ni nini mtoto wangu? Mambo ya kazi, piga magoti nisaidie. Roho jinamizi, vunjika! Roho ya umasikini, vunjika mchi mtoto. Na kwa jina la Yesu Kristo natamka uponyaji wa kiuchumi na kiroho na kiafya. Pokea favor, pokea kibali, pokea namna nyingine ya kumtumikia Yesu, pokea nguvu ya kumjua Kristo na mema ya kuijirie mara mia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nini dadangu? Leta mkono. No. Shika tumbo. Shusha chini mkono. Hivi. Shusha chini, sio achia. Hapa. Hautatapika tena.
Tayari sasa. Una simu? Ah, basi nenda. Tatizo hautakuona. Labda wewe sasa upate walimu wengine, kwa sababu walimu wengine wanaongea Kijaluo utawaamini zaidi. Wakiongea wale maana ile kama Odinga basi tapika. Lakini kama ukifuata ambayo nimekufundisha, ukiendelea kumfuata Yesu, hakuna kutapika tena bangi. Yesu hamumjui ninyi. Mzimu mwachia mtoto bwana. Simpoteze muda. Mwachia mwanangu. Mwachia mwanangu nasema. Umjumba giza. Chini ya ardhi, kuzimu. Chini ya ardhi. Chini ya ardhi. Unanilalia mimi tena wewe. Acha dharau basi. Mgongo ardhini. Kuzimu. Nenda. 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 Nasema nenda. Unataka nini? Wapi? Wewe pepo. Unataka nini? Haraka. Ardhini. Ardhini. Wewe ndo mwanafunzi. Njoo hapa mwanangu, piga magoti. Yesu akulinde mtoto. Yesu akusomeshe. Yesu akupandishe hadi uwe profesa. Yesu akufanye kuwa msomi mkubwa katika nchi. Na kwa vile umemkimbilia, yeye ni baba wa yatima. Oh, ni mume wa wajane. Yesu amekubariki. Pepo, shusha mkono kwa haraka. Nasema shusha mkono mara mwisho. Na kwa jina la Yesu Kristo umebarikiwa mtoto. Utasoma hadi utakuwa profesa. Utasoma na Tanzania itajua huyu kijana ni msomi na amebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Thank you. Pepo, tumetuma mimi na wewe kuhubiri. Ha? Tunakaa meza moja. Unachoongea nini hapa? Hata kama leo sio mdogo wewe pepo, acha ujinga. Sio yeye ndiye. Watoka kwa kuzimu. Pumbavu wewe. Mdogo wako. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Umebarikiwa mtoto. Thank you. Tayari mwana. Mambo yamesha kunyokea. Amini tu. Usiogope. Yesu haonekani kwa macho, lakini hivyo kuwekea mkono hivi, kashakufunika tayari. Hautakosa hata. Milango inakuwa inafunguka tu. Inafunguka, alafu akili yako kunakuwa kama vile kuna vyumba. Yaani kila somo lina chumba chake. Ukilikamata chumba kinafunguka. Ni yeye mtupu. Nenda mwanangu. Sasa tutakuwa tunampataje huyu mtoto?
Atampata tu.
Tutakupigia wewe. Haya, nini? Tujue maendeleo. Anaenda kuwa moto. Hiyo ndio wengi wanashindwa kuelewa. Wanadhani kuomba tu. Yesu ni roho. Sogeni. Eh? Kichwa kinagonga. Unapokea mafundisho. Kwa jina la Yesu. Mapigo yote kwa masomo. Paralyze majini. Paralyze majini. Paralyze majini. Tabika majini. Tabika wote. Achia na mwachie binti. Mwachie mtoto. Kichwa nyamaza kila mtoto nchi. Devil. Okay. Nini wewe? Piga magoti. Takasa binti. Roho za ukahaba Yesu akuepushe nazo. Na kwa jina la Yesu umebarikiwa mtoto. Yesu akupandishe, akufanye kuwa kichwa. Na kwa jina la Yesu mwanangu, Yesu amekubariki. Wewe ni mwanafunzi, kwa damu ya mwana kondoo umebarikiwa. Kwa damu ya Yesu umebarikiwa. Kila mizimu vunjika. Tayari mwanangu, Yesu karibu. Mizimu ya kiganga vunjika. Mizimu ya kichawi vunjika. Kwa jina la Yesu mwanangu umebarikiwa. Nini? Sogea huko. Mwanamke. Nini?
Na kubali kufanya kazi yako.
Ndio unakubali kumfuata Yesu? Maana wewe ndio mponyaji. Unaweza kusema Mchungaji kila mara Yesu, mimi siponyi, na nisipokufundisha habari ya mponyaji nitatoka jasho, huponyi ng'o. Mimi ni mtu kama wewe. Sasa Yesu ni Mungu, nataka kumwabudu, amekuumba. Umeelewa? Macho
Mikono miguu
na huku tena na wewe kuanzia hapa kwenda chini. Wewe unatokea kijiji gani?
hapa
NYABIKONDO hapa hapa.
Baba mdogo wa mchungaji.
Eh?
Baba mdogo wa mchungaji.
Ah. Umeona madhara ya waganga?
sijawahi
Sio kwenda. Na waambia wanawategea barabarani.
wala
Hamjafanya uganga ndio maana hamjui. Sisi tumeyafanya. Konga magonjwa upeleke ng'ombe. Ilikushika panauma. Pepo mwachie mwanamke huyu. Pepo mwachie mwanamke. Kwa hiyo cha mkono wake. Acha miguu. Acha macho. Kwa heri roho chafu. Kwa heri roho chafu. Kwa heri roho chafu. Kwa heri mjumba giza. Natamka chuka yako. Tumbo lako taka niguse miguu yako. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mkono unauma kuanzia wapi? Basi toa mkono. Kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya ulimwengu, yaani nuru ya ulimwengu. Popote palipo na giza nuru ing'are. Popote palipo na giza nuru ing'are. Popote palipo na giza nuru ya Yesu inang'ara. Na kwa jina la Yesu Kristo, popote palipo na giza nuru ya Kristo inang'ara. Na kwa jina la Yesu Kristo unafunguliwa mwanamke. Yesu anakufungua. Kwa jina la Yesu unafunguliwa. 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 Funguka mwanamke. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mwanamke. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana njoo. Mmoja wapo, usibebe chuki dhidi ya watu. Tumeelewana? Shida nini dada? Kifua. Kwani mamizene. Pepo. Pepo mzima ondoka. Pepo mzima cha kifua chake. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kifua funguka kwa jina lake Yesu Kristo. Yesu anakuweka huru mwanamke. Leo ndio umelala vizuri. Siku zingine ulikuwa unalalaje?
kulala juu usiku
Ulikuwa unasikia
sana,
usiku kinakubana. Pole, usimwache Yesu, sawa? Usimwache Yesu, inapotoka tu hapa konjo unarudi. Nimaliza hawa, ndio nimemaliza. Si niita mkunyosha mkono. Nitawaombea bwana, hamna shida. Sawa? Leo ni siku ya mwisho. Kwa damu ya Mwana Kondoo. Kwa jina la Yesu. Njoni. Aliyebeba picha, hiyo ni imani kubwa sana. Hebu njoo hapa. Kila nguvu ina paralyze. Nyamaza, naomba mimi bwana. Wewe. Au umekuja kuniombea? Hapa nyamaza. Kila nguvu ina paralyze. Iwe ya kichawi ina paralyze. Iwe ya kiganga ina paralyze. Kwa damu ya Yesu natamka funguka mwanamke. Natamka pokea kufunguliwa. Natamka unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru.
Mapigo makali hadi kuzimu. Radi za moto zatembea, radi kila mahali, radi za moto kila mahali, radi za moto kila mahali, radi za moto wa Kristo, mapigo ya jina la Yesu Kristo. Nini mama? Sogea. Mungu anisaidie. Nenda nyumbani sasa saa ngapi? Saa 6. Njoo. Tayari bibi. Sikiliza. Ukitaka usiume kichwa tena, mfuate nani? Nenda. Hata kama ningeomba mpaka nikaloa mwili mzima.
Sioni hata amepotea siku nyingi, mwaka 20 na kitu.
Amepotea. Miaka nilikuwa nadhani mwaka mmoja. Mamlaka nyingine anarudi. Chukua mwana aujuaye ni nani? Anasema basi Yesu ameshasikia. Tulia. Basi mama na hii picha nimeikamata mimi.
Ndio, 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 ndio.
Anakuja nyumbani. Kwa tulia sasa. Tulia, anakuja mwenyewe, wala hutapiga simu. Hii ni amri nyingine. Ila anapokuja mlete kanisani, sawa? Sio mwanze kugonga ukali tu, mwanangu umekuja, mlete kanisani, sawa? Anakuja muda sio mrefu. Namwagiza malaika anayetenda kazi kwa upande wa Kristo popote alipo huyo kijana, kwa jina la Yesu Kristo arejeshe nyumbani. Moyo wake na ugeuza kwa mamlaka katika jina la Yesu, na mfadhaisha kula aliko, na mfanya kukumbuka wazazi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto anarejea nyumbani. Ni miaka kijiji gani?
Hamna hapa jirani. Biagati.
Ni Yagati.
Yeye hapa jirani.
Kwa jina la Yesu Kristo mtoto anakanyaga Yagati kwa mzazi wake. Sante Yesu, umemwagiza malaika wako, anamshika mkono by the power of the Holy Ghost. Roho zote za kumpeperusha na kumsaulisha zinakufa kwa jina la Yesu Kristo, anakuwa hai na kurudi nyumbani. Wakati naomba nilikuwa najua labda amekufa, mwanao yuko hai, umeelewa? Naomba hapa, nilikuwa naomba tu sasa miaka 20 labda amekufa. Sasa naambia mwanao hajafa, yuko hai, umeelewa? Tayari atakutokea. Pepo mwachie mama. Pepo anayepeperusha watoto wake, mwachie mama. Pepo anayepeperusha watoto, mwachie mama. Pepo anayepeperusha watoto, mwachie bibi. Mapigo moto. Fire everywhere. Fire everywhere. Iwe ni mzimu inakufa, uwe ni uganga unakufa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa mama, na watoto wako wamerudi nyumbani salama. In Jesus. Una simu mama? Hivyo chukua namba yake. Sasa mwanaye hachukui muda mrefu. Nilivyomaliza kuomba tu, hachukui muda mrefu anakuja nyumbani. So, nini bibi? Kifua. Oh, na miguu tena. Kaa hapa. Mtaki Yesu ndio shida. Wewe na miguu tena. Nisenda nijahangu ongea na kusukuma. Niende kwenye ukuta. Miguu, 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 miguu. Umeijua shida mpaka mkao mnapata hivi. Hamumtaki Yesu. Nikitoka mama, si utaendelea kumwabudu Kristo Yesu. Haya. Kama bado sijawaombea. Yeah.
Leo kazi ipo. Kaa, kaa. Asante Yesu kwa kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Njoo kae, njoo kae. Wewe si nimesha kuombea. Nyosha miguu yako. Na kifua umesema shingo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. John Masihi, wewe shida nini mwanangu? Huyo hadi kuongea naye sasa amekuja mwishoni kabisa. Eh? Natakiwa wachungaji wamfundishe. Nikamwombea. Nasikia? Nasikia zaidi mwanangu. Kuna muda gani unasikia hiyo hali? Sasa hivi. Ah, usikae hivi. Kaa tu hivi. Yaani wewe kama una pepo utatondoka tu. Sio lazima kukaa hivi. Ah. Sawa. Roho chafu mwachie mtoto. Wewe malaika kuzimu, ondoka bwana. Wewe toka. Toka. Toka mwachie binti. Nasemaje? Toka. Wewe. Achia mwili wa mtoto. Huo ni mzimu kwenu. Pumbavu wewe. Wewe unajifanya wewe nani mpaka kuabudu? Come out, devil. Come out. Kwa heri, mgongo ardhini. Mgongo ardhini. You are back on the floor, devil. Unataka kuondoka. Wewe. Mgongo ardhini nasema. Shuka chini. Mapigo moto. Mapigo ya moto. Mapigo ya moto. Mapigo ya moto. Mapigo ya moto. Fire everywhere. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. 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 Fire yote. Mtese mtoto. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Come out, devil. Come out, devil. Come out, devil. Safari. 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 Kuzimu. Mwachie mtoto. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Pigwa chote moto. Pigwa chote moto. Nini wewe? Huyo msimuombee, utamwombea wale wakataa. Wewe kichwa tena. Wewe ukimwombea mtu bila kumfundisha, hataelewa hapa mnafanya kitu gani. Atajua tu ni chungaji na madawa. Sasa hawezi kupona, unamuua imani yake. Ah, kusema nimeombewa mno. Kwa heri roho chafu. Kwa heri roho chafu. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Mapigo moto. Fire everywhere. Kama moto. Pigika. Pigo vunjika. Pigo vunjika roho chafu. Tunataka kutapika huyu. Kuna kitu amekula. Toa hiyo meza. Beba kabisa baba. Unatoka tena wewe. Lete huko. Tapika chote ulichomlisha. Iwe ni sumu ya kichawi itapikwe. Iwe ni chakula cha kuzimu kitapikwe. Iwe ni pepo uganga, tapika ulichomlisha uchafu wote. Come out devil. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, mapigo moto. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto mwili mzima. Kamata moto mwili mzima. Kamata moto mwili mzima. Tapika roho chafu. Tapika roho chafu. Tapika roho chafu. Mapigo makali moto. Mapigo moto. Safari. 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 Safari na majitu amelishwa. Amelishwa. Nini mama?
Baada hapo unamfuata nani? Yaani Mungu akikuletea mjumbe wake akakufundisha alafu ukapuuzia, tarajia kufa. Muokoke hasa. Umeona? Sio kuja kanisani kuleta makundi, una pepo wewe. Na mtoto sio hapa. Sogea, shida nini mtoto? Shida nini? Sasa msemesheni Kijaluo. Sielewi. Devo kwa heri. Devo kwa heri. Devo kwa heri. Devo, pepo. Pepo ondoka. Safari chini. Anasemaje? Eh? Kichwa mwanangu. HIV. Mzazi kwa wapi?
Huyo ni babu yangu.
Kichwani hiyo.
Si wengi amejificha, niko naombea makusudi. Ni maana ile ugonjwa unalipenda. Nakuuliza wewe, hakuna ugonjwa mwingine? Hamna. Nenda. Wewe si ndio unaumwa? Mimi ndio nilikwambia nenda kwa wanaume huko. Si wewe mwenyewe. Kama hapa naweza kuhubiri acha kwenda kwa waganga afu naenda. Sasa mwenye kulaumiwa pale nani? Si wewe? Alafu unakuja unaficha ugonjwa. Nataka ufanye chini chini. Mtoto Yesu anakufungua. Mtoto Yesu anakuponya. Mtoto Yesu anakuweka huru. Mtoto Yesu anakuweka huru. Virusi vya HIV kauka kwenye moto wa Kristo. Virusi vya HIV kauka kwenye moto wa Kristo. Virusi vya HIV kauka kwenye moto wa Kristo. Damu yako inasafishwa kwa damu ya Yesu. Damu yako mtoto inasafishwa kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu Kristo umewekwa. Haya majini yote tabika, ondoke. Simama mwanangu. Simama. Majini yote mlioko mbele tabika. Mapigo moto. Mapigo moto kwa majini yote. Mapigo moto kwa mzimu. Mapigo ya kwa kila jini. Kwa kila mzimu. Nenda. Kwa kila jini leo aliyoko hapa mbele. Kamata moto, tabika. Kamata moto, tabika. Na jina moto, jina la Yesu. Linasababisha moto. Linasababisha moto. Jina la Yesu. Linasababisha moto. Linafungua. Jina la Yesu. Linamfungua yule kijana. Linamfungua yule binti. Jina la Yesu. Linasababisha gharika moto. Gharika moto. Gharika ya moto. Gharika moto. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Anza kuondoka. Kwa jina la Yesu. Anza kuondoka. Kwa jina la Yesu. Anza kuondoka. Kwa jina la Yesu. Anza kuondoka. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Fire ya. Safari majini. Safari mizimu. Safari majini. Simama, mshafunguliwa. Safari majini. Safari mizimu. Jina la Yesu nafungua. Mtazame, njoo hapa, wewe unaleolewa. Nasema na pepo. Nasema na pepo. Kamata moto wa chafu. Njoo hapa. Njoo hapa. Leta. Devil. Devil. Piga. Kwa heri pepo. Kwa heri pepo. Kwa heri pepo. Pigwa fimbo kabisa. Pigwa fimbo kabisa. Waka moto majini yote. Waka moto majini yote. Waka moto majini yote. Jini wa giza. Mawakala wa kuzimu waka moto. Mawakala wa giza waka moto. Safari. Safari. Kwenu. Kwenu nenda na sasa. Kwa jina la Yesu. Mapigo moto mzima. Piga kwenye moto kwa chafu. Vunjika vunjika kwa chafu. Na kwa jina la Yesu. Awe. Waka moto majini, waka moto mizimu, waka moto majini, mwachie binti. Wewe, wewe nenda kwenu, wewe kwenu, wewe nenda kwenu, mizimu, nenda. Oh, oh, kufa, kufa, kuzimu. Kwaheri, kwaheri, kwaheri. Yesu akukemee. Waka Moto. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu moto. Kwa hii binti awe huru. Binti awe huru. Binti awe huru. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Binti Yesu msamehe dhambi. Usitende dhambi tena. Amen. Simama mama. Simama. Mtazame. Sema damu ya Yesu. Tamka. Sogea kwangu. Sogea mwanangu. Yesu amekufungua. Tamka damu ya Yesu. Tamka tena damu ya Yesu mara ya pili. Tamka mara ya tatu damu ya Yesu. Mara ya nne tamka damu ya Yesu. Mara ya tano tamka tena. Mara ya sita tamka tena. Ile mara ya saba tamka damu ya Yesu Kristo niokoe. Roho chafu ondoka, chukua kitu ile vitu vyako. Wewe mzimu, kamata moto mzimu, kamata moto mzimu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mapigo moto mzima. Mtazameni yuko huru kwa jina la Yesu Kristo. Mapigo moto mzima. Safari, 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 mtazameni yuko huru. Safari, roho chafu. Safari, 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 achia maisha yake. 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 Kamata moto, kamata moto. Kamata moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Fire! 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 Catch fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Kamata moto. Kamata moto. Nani anaongea huko tena? Ni pepo hiyo. Fumba domo, pepo, fumba domo mtoke kijana. Kwa jina la Yesu Kristo. Kweli, mwachie mwanamke. Mwachie mwanamke. Kila kamba inakatwa kwa moto. Kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo. Kila kamba inakatwa kwa moto. Kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo. Mapigo makali. Mapigo moto. Mapigo makali. Mapigo makali. Mapigo makali moto. Mapigo makali. Mapigo makali moto. Mapigo makali. Safari, kuzimu, kuzimu, kuzimu. Nenda. Nenda. Bye bye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwanamke usitende dhambi tena. Yesu amekufungua. Amen. Simama wewe. Simama juu, wewe unalala kanisani. Mwanamke mzima namna hii. Unakuja kulala huko. Mtazame. Njoo kwangu. Njoo kwangu. Tamka damu ya Yesu, tamka. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Tamka kwa sauti, mbona ngoma zenu mnaimba? Mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, tamka damu ya Yesu Kristo niokoe.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo iniokoe.
Nenda. Mapigo moto, mapigo moto. Fire ya kamata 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 moto. Fire. Holy Ghost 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 fire. Fire. Kamata moto. Kamata moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Kwa jina la Yesu. Kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo. Kila kamba inakatwa kwa Yesu Kristo. Jina la Yesu linasababisha moto. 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 Mapigo makali. Jina la Yesu Kristo linasababisha moto. Linasababisha moto. Kanisa moto. Kanisa ya moto. Kanisa ya moto. Mapigo moto. Safari pepo. Macheni. Kuzimu. Bye bye. Tambosh. Kaambia kuzimu. Oh. Yesu ametembelea sijui ni Rorya Nyakakondo NYABIKONDO, na kwa jina la Yesu Kristo funguka binti.
NYABIKONDO.
Yesu alikufia msalabani na kufungua. Funguka binti, funguka kwa jina la Yesu Kristo, funguka binti. Kuna kumtesa tena. Mapigo moto mzima, mapigo moto mzima, roho chafu, mapigo moto mzima, roho chafu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Binti, Yesu amekusamehe dhambi, usitende dhambi tena. Thank you Lord. Amen. Mwache. Kauka kwenye moto wa Kristo. Binti anawekwa huru. Ni jina la Yesu namweka huru. Hakuna kumtesa tena. Katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kiganga ngua moto. Roho za kiganga kamata moto. Roho za kichawi kamata moto. Pepo mzimu kamata moto. Roho za kichawi kamata moto. Roho za kiganga mapigo moto. Roho za kichawi mapigo moto. Roho za kichawi mapigo moto. Kila nguvu ya kichawi inakufa. Kila nguvu ya kiganga inakufa kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya kichawi inakufa kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu Kristo, binti uko huru. Thank you Lord. Amen. Wewe tembea, tembea ondoke, tembea ondoke, tembea ondoke, tembea ondoke, tembea ondoke. Anza kusafiri, roho ya kichawi piga moto, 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 roho ya kichawi piga moto. Kuzimu, kuzimu, kuzimu. Kwaheri, kwaheri, chinga chinga. Simama pepo, kuna pepo, simama. Umekaa umelala kanisani wewe, umekuja kulala. Simama kwa damu. Tamka damu ya Yesu. Tamka, tamka damu ya Yesu. Niliona pepo haiwezi kutamka damu ya Yesu. Roho ya kichawi ondoka. Roho ya uchawi ondoka. Pewa kwenye moto. Pewa kwenye moto Kristo. Pewa kwenye mzima. Mapigo makali. Mapigo makali moto. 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 Fire everywhere. Catch fire. Catch fire. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kila kamba inakatwa. Kila kamba inakatwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba inaungua moto. Kila kamba inaungua moto. Kila kamba inaungua moto. Kwa heri roho chafu. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Wote kwa pamoja. Safari. Wote kwa pamoja tokeni. Mwachia binti. Mwachia binti. Kweli. Achia macho yake. Kwa heri. Kwa heri. Kuzimu. Kuzimu. Safari. Safari. Mwachia binti. Safari. Bye bye. Oh. Yesu ni Mungu, wewe ni pepo. Na kwa jina la Yesu Kristo, binti usitende dhambi tena. Yesu amekusamehe. Uwe huru. Amen. Simama. Simama mwanangu. Simama uje kwangu. Tamka damu ya Yesu. Mwambie kitu cha roho. Mara saba, ile mara saba atamke damu ya Yesu Kristo niokoe.
Lakini MBS. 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 MBS
Tayari hiyo ndio niokoe. Binti sikilize. Hizi nguo kachome moto, sawa? Ukafanya nini? Bora uwe na nguo hii, uwe na nguo unavaa. Hii sio nguo. Sawa? Kama unataka kufa, yaendeleze. Kama unataka kuishi, Ni kuchoma moto, sio kumpa mtu mwingine. Umeelewa? Nenda. Macho alikuwa anafanyaje? Nitazame. Eh?
Wangine beta.
Alikuwa anauma. Kuona alikuwa anaona vizuri.
Nini na maber.
Ila anauma. Mwambie atazame. Bado anauma, muulize. Wewe pepo la uchawi, waka moto. Pepo chawi ngua moto. Pepo chawi mapigo makali ya moto. Jina la Yesu linaunguza. Jina la Yesu linaua mapepo. Jina la Yesu linaua uchawi. Jina la Yesu ni hatari. Jina la Yesu ni mwisho wa maneno. Hautauvuka. Ni mstari wa damu ya Yesu Kristo. Hauvukwi na pepo ya chawi wala ya kiganga wala ya Freemason. Inaitwa the battle line. Kuzimu, kuzimu, kuzimu. Kwa heri. Nasema ondoka. Safari. Ondoka. Safari. Mwachie mwanamke. Mwachie mwanamke huyu. Uchawi unakufa kwa damu ya Yesu. Chochote ulichokuwa unamtumia kinakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Mapigo makali ya moto. Nenda Kamboshi. Nenda Kamboshi. Nenda kwenu. Kawasimulie ulichokipata. Kawasimulie ulichokutana nacho. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye.
En yo mane.
Kwa heri. Safari. Kuzimu nenda. Namna hiyo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu aliyekufia msalabani, binti amekuweka huru. Tende dhambi tena. Amen. Thank you. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu amekuweka huru. Njoo hapa. Tulia, mtazame. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Tamka damu ya Yesu Kristo niokoe.
damu ya Yesu Kristo niokoe.
Nenda tena. Simama binti, njoo kwangu. Wewe
Elewa.
Yesu Kristo. Thank you Lord. Amen. Simama tena binti. Simama kuja kwangu. Nitazame. Nitazame, ukiweza tu kunitazama pepo haimo. Unajisikia kulia? Kuna unalia. Nitazame. Come out. Na kwa jina la Yesu Kristo, binti simama, uko huru. Tazama.
Dai kutoka nakuuliza.
Nimetoka.
Wewe ni nani?
Nimetoka.
Mbavu wewe. Toka bado huko ndani.
Nimetoka.
Mlikuwa wangapi?
Nimetoka.
Mlikuwa wangapi?
Nimetoka.
Acha dharau. Mlikuwa wangapi?
Nimetoka.
Ah, nitia dharau eh. Nikuachilie moto. Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi pepo? Kamata moto mwili mzima. Mapigo moto. Mapigo moto. Au pande wote. In Jesus name. Simama. Nitazame tena. Quickly wewe. Nakuacha. Nitazame. Maisha yako yalikuwa ulikuwa unaumwa nini? Kifua. Kifua kitazame kilikuwa chepesi. Kisha uone majitu nyumbani. Umenielewa? Eh? Amka damu Yesu. Unanitazama hivi. Sogeze. Sogeze. Haya, safari. Safari roho chafu. Safari roho chafu. Waka moto mwili mzima. Waka moto mwili mzima. Mapigo moto. Mapigo ya moto mwili mzima. Fire everywhere. Kamata moto. Fire everywhere. Kamata moto, ondoka. Ondoka. Chini ya ardhi ondoke. Haraka toka. Nenda ardhini, ondoke. Nenda ardhini halafu ondoke. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo. Mapigo makali ya moto Kristo. Mapigo makali ya moto Kristo. Mgongo ardhini kuzimu nenda. Mapigo makali ya moto. Mapigo makali ya moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kunyunyuzia damu Yesu. Kijana anaitwa nani huyu mtoto? Victor. Victor, na kunyunyuzia damu ya Yesu mwili mzima. Victor, na kunyunyuzia damu ya Yesu Kristo. Nafsi yako na nyunyuzia damu ya Yesu. Na kunyunyuzia damu ya Yesu. Na kunyunyuzia. Kwa heri safari. Safari. Msirudi tena. Kwa heri. Rudi ardhini. Rudi ardhini. Mgongo ardhini. Nasema mapigo makali moto. Mgongo ardhini. Mapigo makali moto. Mgongo ardhini. Mapigo makali moto. Safari. Safari. Safari ondoka. Kwa heri. Bye bye. Bye bye. Nasemaje pepo? Waka moto. Waka moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo moto. Fire. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto mwili mzima. Kamata moto mwili mzima. Kamata moto mwili mzima. Hili ni pepo ulipata kwa waganga. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Ardhini mwende kuzimu. Ardhini mwende kuzimu. Kila nini? Na wachanjie watoto wenu kwamba watoto ndio hii. Nampa pepo. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Toka, toka. Toka. Victor yuko huru. Katika jina la Yesu Kristo. Funguka Victor. Funguka Victor. In Jesus name. Mtazame Victor. Mtazame. Mtazame mimi. Juu juu kichwani kwangu mtazame. Pepo mwachie mwanangu. Pepo mwachie kijana. Mtazame. Leta mkono. Simama juu. Nishikilie tu mimi hivi. Tamka damu ya Yesu, tamka.